Naam, anasema faslu fi bayani al-adhani wal iqama. Faslu inayozungumzia kuhusiana na ubainifu wa adhana, kadhalika vile vile ubainifu wa nini, wa iqama. Al-adhanu wal iqama sunnatun, adhana na iqama ni sunna. Waqila faradhun kifaya, na ipo kauli ambayo inasema kwamba ni nini, faradhun kifaya. Adhana na iqama wanasema baadhi ya wanachuoni kwamba ni nini, ni sunna ambayo ilikuwa ni muakkada, nimefahamu. Na wako baadhi ya wanachuoni wasema kwamba ni fardhu kifaya, na wako ambao walisema kwamba ni wajibu tena katika wajibu ambao ulikuwa walazima, wako ambao walisema hivyo. Ameweka nambari 2. Qala Ibn Rushdi fi bidayati al-Mujtahid, amesema Ibn Rushdi katika Bidayat al-Mujtahid katika juzuu ya kwanza kurasa 139, anasema qila, palisema an Malik, kutoka kwa Malik, inna al-adhana huwa fardhun, kwamba adhana ni fardhi, ala masajidi, katika misikiti ile aljamaati, misikiti ya jamaa. Waqila, na ipo kauli ambayo ilikuwa imesemwa kutoka kwa huyo Imam Malik, sunnatun muakkada, kuwa ni sunna ambayo ilikuwa imetiliwa mkazo. Walam yarahu ala almunfarid la fardan wala sunna, na wala al-Imam Malik hajaona kuwa ni sunna wala kuwa kuna ulazima kwa mtu mwenye kuswali peke yake, sio swala faradhi wala swala ya sunna, kwa maana mtu ambaye mwenye peke yake hakusoma adhana ala madhhabi al-Imam Malik. Waqala baadhi ahli dhahir, na akasema baadhi ya watu wa dhahir, asema huwa wajibun ala al-a'yan, yani kwamba hiyo ni wajibu katika zile wajibu zilizokuwa ain, wajibu za lazima. Yani kwa maana watu wa dhahiria wakasema kwamba ni faradhi aini, kwamba hiyo adhana ni faradhi nini, faradhi aini. Waqala baadhuhum, na akasema baadhi yao, ala aljamaa, juu ya jamaa, kanat fi safari au fi hadari, sawa ikiwa jamaa hiyo ilikuwa katika safari au katika ukaazi, maana katika mji, maanake mtu yuko safarini au katika mji wake, hiyo itakuwa ni nini? Itakuwa ni lazima kwamba yani kwamba adhana isome. Waqala ba'dhum, na akasema baadhi yao, fi safari, katika safari. Wattafaqa Shafi'i, na akawafikiana al-Imam Shafi wa Abu Hanifa na Abu Hanifa ala annahu sunnatun, kwamba hiyo adhana ni sunna lilmunfaridi, kwa yule mwenye kuswali peke yake, waljamaati, na jamaa, illa annahu akadun fi haqqi aljamaa, kwamba isipokuwa kwamba hiyo adhana katika haki ya jamaa ni sunna yenye kutiliwa mkazo, ina mkazo sana katika swala ya jamaa. Lakini baadhi yao wakasema kwamba ni jambo ambalo lilikuwa la lazima, yani kwa maana kusoma hiyo adhana. Na wakasema hawa ikiwa mnasema kwamba ni lazima, ikiwa kwamba imeachwa ina maana swala haitosihi. Sijui umefahamu. Ikiwa kwamba imetokezewa adhana watu wakaacha, hakuna mtu ambaye mwenye kuijua adhana, kuisoma adhana, watu wakasema tuswalini adhuhuri, wakaswali adhuhuri, swala itosihi, swala itasihi. Lakini ikiwa wameiacha kwa makusudi na yupo mtu ambaye kusoma adhana, ina maana hapo watu wataingia makosani, watu wataingia makosani. Naam. Kwa hiyo kuna ikhtilafu hizo baina ahlul ilm. Sasa ipi kauli ambayo ilikuwa rajih, ambayo ya kushikwa katika masala haya? Katika masala haya kila mwanachuoni ameitilia nguvu, yani ile kauli ambayo yeye anaiona kwamba ina nguvu. Wako ambao wanasema kwamba hii ni lazima adhana isomwe, sijui umefahamu, na wako ambao wanasema kwamba ni sunna. Lakini kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi katika swala za jamaa ni wajibu kwamba kusoma adhana. Naam, asema na ikiwa kwamba itaachwa, ina maana kwamba hawa watu watafanya nini? Wataingia katika makosa wa mji ule. Kisha akasema wa innama yushra'ani lilmaktuba, na kwa hakika panaikiwa sheria kwa ile swala ya faradhi. Wa yuqalu fil eid wa nahwihi, na panasemwa katika swala ya Idi na mfano wake, salat aljamia, panasomwa salat aljamia. Lakini kauli hii ni kauli ambayo ilikuwa dhaifu. Katika swala ya Idi hapasomwi as-salatu aljamia, hapajathibiti jambo hilo katika swala ya Idi, bali lililokuwa limethibiti ni katika swala ya nini? Ni katika swala ya kusufu, umefahamu, kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, ndiyo patasemwa as-salatu aljamia ili watu wakusanyike. Lakini katika swala ya Idi hapasemwi as-salatu aljamia.
Hapajasihi hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusemwa salatul jamia. Na kwa sababu huyu imamu mwenyewe katika swala ya Idi anakuwa yeye ni wa mwisho kuingia pale, kwa hiyo watu wakimuona imamu basi ndio wanatakana nini? Wanyanyuke. Mtume sasa anasema wa idha raaitumuni faqumu, mtakaponiona mimi ndio fanye nini? Simameni. Kwa hiyo wakimuona tu wale imamu ameingia, watu wanafanya nini? Wananyanyuka. Sijui umefahamu? Yeye imamu atasema sawu sufufakum. Kwa hiyo watu wakisikia hiyo sawu sufufakum, basi wanajua kwamba sasa hivi watu wampanga nini? Mpaka safu. Hata kama mtu yuko mbali huko katika ule uwanja, basi atanyanyuka, kwa sababu wa mwanzo atanyanyuka na anofuata watafanya nini? Watanyanyuka. Lakini hakuna kuwekewa sheria salatul jamia, hakuna jambo hilo, kwa sababu ni jambo ambalo kwa la bid'a na ni jambo ambalo lilokuwa watu wamelizoea, lakini mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haupo katika masala hayo. Na pia tumeeleza katika ahkamu laidaini wa bid'ahuma kwamba ili jambo halipo wala halijapokelewa. Katika salatul kusufi hadithi zimekuja, sijui umefahamu. Katika salatul kusufi zimekuja tena, ni hadithi ambazo zipo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, lakini watu wanaleta katika salatu naidaini, watu wanaleta labda wameanzisha bidaa zao katika mwezi wa Rajabu, wamekuja msikitini, ikisha baada ya kuja msikitini wakakaa, wakaleta madhkari yao, wakaleta manyiradi yao, na kisha baadaye wakasema salatu jamii. Na hii ni katika mifumo ya watu wa bid'a ambao wako nayo watu wa bid'a wanaifanya sana, kwa sababu wanaona kama ndiyo dini. Sasa na watu ikiwa hawajasoma, hakuna wale watu ambao wakuwarejesha katika usawa, ndio unakuta miji hiyo inazagaa kwa kuenea zile bid'a ambazo watu walikuwa wamezianzisha. Hake mambo mengine unajiuliza, haya mambo kwani hakuna watu ambao walikuwa wameyakataza? Kwa sababu watu hawafungui vitabu, hawasomi. Na mashehe wengi ambao katika miji yetu wao vile vitabu ambao walikuwa wamesomeshwa ni vitabu vya madhhab. Kwa hiyo mwenendo wa Mtume sallam unakuwa unafichikana sana kwa wao, na wao manake kitabu kishaandikwa kwamba anajua kwamba ndio hili lililoandikwa kitabu kwamba litakuwa liko sawa tu, nimefahamu. Wakati kwamba uhalisia kwa hivyo lazima kwamba jambo lirejeshe kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliwahi kutaja mfano mmoja, kuna mzee mmoja, kuna kitu alikifanya, tena ni imamu wa msikiti. Yeye ni imamu wa msikiti. Mimi nikamfuata nikamwambia kuna jambo analifanya si la sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha hivyo. Jawabu ambalo alionambia au kauli alionambia, akaniuliza kwani Mtume amefundisha kuswali? Sasa nikasema ni imamu wa msikiti anasema kauli hii, kwani Mtume amefundisha kuswali? Sallallahu alaihi wasallam. Kaambia sasa wewe unaswali kwa misingi ipi? Amena swali kwa sababu kitabu cha Babu Majaa ndio nilosoma na Safina na Risala, najua kilofundisha kuswali. Mimi sijui kama Mtume afundisha kuswali. Sijui umefahamu? Sasa ujue kama watu wako mbali sana. Kaambia Mtume sallallahu amefundisha kuswali, na katika mwenendo wake hili hajalifundisha. Sijui umefahamu? Sasa usione hivi, kuna watu hawajui kabisa na wala haelewi kabisa kwamba Mtume sallallahu amefundisha kuswali. Wao wanaona kwamba Mtume hajafundisha kuswali. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Anasema kwa hiyo as-salatu al-jami haisomwi katika sala ya Idi. Sijui umefahamu? Wala haisemwi katika sala ya Idi, bali imethibiti katika sala ya kusufu. Katika sala ya kusufu ndiyo inasomwa as-salatu al-jami. Kwani kutakuwa kuna ubaya? Mwingine anasema kwani kutakuwa kuna ubaya kusema kwa nini maana salatu aljamia? Mtu mwingine anaweza kaja katika upande huo. Ndiyo kuna ubaya kwa sababu hiyo sala ya Idi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamisha taratibu zake zote na mafundisho yake yote, tangu wewe uko nyumbani unajiandaa kwa ajili ya Idi mpaka unafika katika musalla wa Idi, mpaka unaswali sala ya Idi, mpaka unaondoka katika musalla wa Idi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaacha kitu, amefundisha. Sasa ikiwa unasema utaleta hivyo, ina maana kwamba wewe una ukhalifu mwenendo wa Mtume, au wewe unakubaliana na wale ambao wanasema kwamba Mtume amefanya khiana katika kufikisha, na hilo jambo haliwezekani, halipo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba aliache. Kisha akasema waljadid, na kauli ambayo ilikuwa mpya, nadbuhu lilmunfarid, ni kupendezeshwa kwake kusoma hiyo adhana lilmunfarid, kwa yule mwenye kuswali peke yake. Kwa maana mtu ambaye anaswali peke yake panapendezeshwa kwamba yeye asome adhana. Wayarfau sautahu, Na atanyanyua sauti yake, illa bimasjidin, isipokuwa atakapokuwepo msikitini. Na msikiti unaokusudiwa hapo manake ni msikiti ambao unaswaliwa jamaa. Ameweka mbele hapo maelezo, waqa'at fihi jamaa, kwa maana huo msikiti ushatuuka jamaa ndani yake, maana jamaa ishaswaliwa msikitini. Sijui umefahamu? Yeye akija msikitini basi ataadhini kidogo kidogo, yeye mwenyewe kujisikia tu, hatoadhini kwa sauti. Lakini kama yuko sehemu sio msikitini, labda katika jangwa, yuko wandani huko, atanyanyua sauti. Kisha kunyanyua sauti, kama anakusudia kuswali sunna kablia, ataswali sunna kablia, kisha atakimu, kisha atafanya nini? Ataswali jamaa. Sasa ikiwa kwamba yeye amekuja msikitini swala ishamalizika, anaruhusika kurudi nyumbani akaenda kuswali na hali zake? Naam, anaruhusika kurudi nyumbani kwenda kuswali na hali yake, kwa sababu hali yake amemwacha kwamba hajaswali. Kwa hiyo msikitini jamaa ishakwisha, na yeye anatafuta jamaa. Au kwamba unajua kuna msikiti mwingine unaweza kuwahi jamaa, basi bora ukimbilie katika msikiti mwingine wa jamaa. Kuna baadhi ya watu wasema mimi bana Faruki tu bana, sijui umefahamu? Mimi Faruki tu. Yaani anakuja Faruki kweli, inawezekana akaacha msikiti huko ndo kwanza asoma adhana, akaja Faruki akakuta watu wanatoa salamu. Sasa je, arudi au aswali pale? Arudi, sijui umeelewa. Arudi akatafute ile jamaa, na huo ndio sawa. Si kwa maana msikiti wa bid'a huko bana. Wewe katafute jamaa. Sijui umeelewa. Jamaa ndo ambayo unatakana kwamba wewe utafute. Sasa imekuwaje kwamba Faruki imemaliza mwanzo kule hajamaliza? Inawezekana kule huyo imamu mwenyewe na mwadhini wenyewe alikuwa hayupo. Na misikiti mingi inakuwa katika mazingira kama hayo, hususan swala ya dhuhuri na swala la asiri. Watu wako katika pirika, wanakuwa mara nyingi baadhi ya sehemu mpaka tokezee watu. Kuna misikiti mingine haiswaliwi kabisa adhuhuri na alasiri, kwa sababu watu hawapo, wameshuka chini huku mjini mjini. Kwa hiyo ni nadra sana kuweza kufanya nini, kuswaliwa. Sasa kama umeona kuna msikiti ambao unajua unachelewa, na kuna mingine imejiwekea wakati kabisa, kama dhuhuri wanaswali saa 7 dakika 10, wengine wanaswali saa 7 na robo, sijui umefahamu. Hata alfajiri vile vile, yaani alfajiri vile vile unaweza ukaenda ukaingia katika msikiti ukakuta kwamba watu washaswali, lakini ukienda msikiti mwingine ukapata kuswali, sijui umefahamu. Unaweza ukatoka msikiti ukasema watu washaswali, lakini ukakimbilia msikiti mwingine ukaswali sunna kablia na ukasubiri swala ikimiwe. Na hiyo misikiti mjini ipo huko, ndio muda wao wenyewe waliojiwekea, muda ambao walikuwa wamejiwekea. Na watu wa misikiti wanaijua, yaani wanasema kwamba mimi nikikosa jamaa hapa niende zangu kuna msikiti fulani nitapata jamaa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu itimamu yako na kukimbilia ile jamaa. Sijui umefahamu? Ile jamaa ni wewe itimamu yako. Nachukulia kwamba kana kwamba ukienda msikitini unakuwa milioni 50 ukiwahi sala ya jamaa. Sasa umekwenda msikitini pale umekosa, watu washaswali, kwa hiyo kila mmoja akashaondoka na milioni 50 50 zake. Sasa lakini kuna msikiti mwingine jamaa unaiwahi, ukiwahi jamaa uko milioni 50, utafanyaje? Tunaulizana unafanyaje? Ushakosa pale, utasema uswali pale pale? Utakimbilia au vipi? Utakwenda kutafuta milioni 50. Lakini sasa hiyo ni hali ya kidunia. Sasa manake wewe ile hitimamu ya jamaa uipe nguvu zaidi, kwa maana usichukulie wepesi wepesi, kwa sababu ndani yake kwamba kuna fadhila ambazo ziko kubwa. Kwa hiyo anasema inasuniwa lilmunfaridi, kwa yule ambaye mwenye kuswali peke yake, wa yarfa'u sautahu, na atanyanyua sauti yake, illa bimasjidin, isipokuwa kwa msikiti waqa'at fihi jamaa, ambao umetuka ndani yake jamaa, kwa maana jamaa ishaswaliwa. Kwa hiyo hapo sasa hato nini, hatonyanyua sauti, kwa sababu akinyanyua sauti ataleta tashwishi na kujulisha kwamba hapa pajaswaliwa jamaa. Na msikiti wenye jamaa kisha swala jamaa moja inakuwa imekwisha, ila ikitokezea hali miongoni mwa hali kama ipi? Hali ya kuwa huyu atakayeswalisha awe yeye tayari kisha swali swala faradhi. Sijui umefahamu masala? Yaani kwamba msikiti utafaa kuswaliwa jamaa ya pili ikiwa huyu ambaye atakayeswalisha akashaswali. Na hili jambo linatakana kwamba watu walifahamu, walijua, kisha pia wajiweke katika mweko huo. Amekuja ndugu yako wewe, wewe ushaswali, yeye hajaswali, akakwambia mswalishe, hebu mswalishe. Sijui umefahamu? Mswalishe, useme manake hiyo kwa mswalia dhuhuri tu pia Mushukuru. Kwani wewe unaswalia watu sasa hata unawaambia shukuru? Si tumefahamu? Sasa watu wako katika sampuli kama hiyo. Ndugu yako amekwambia niswalishe kwa sababu nyinyi mshaswali, basi utakana ufanye nini? Umswalishe, kwa sababu kwako wewe itakuwa ni sunna, kwake itakuwa ni nini? Faradhi. Lakini jamaa ile mtakaoswali haitofikia ile jamaa ambayo ilikuwa imemalizika. Na haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yale ambayo yakuja msikitini akesha imamu akamgonga, yani yule maamuma akamgonga anaswali pale akamgonga mgongo kwamba anafuata jamaa, yale ni katika mambo ambayo watu wameanzisha wenyewe, sio katika mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Au vile vile masala mengine inajuzu vile vile kwamba wewe sasa unataka kunyanyuka kuswali sunna ya baadia. Huyu yeye ameingia msikitini anakwambia uswali nini? Anaswali sunna baadia, basi niswalishe wewe, swali mimi na nini. Kwa hiyo pia atapata jamaa pale, sijui umefahamu, atapata jamaa. Lakini wewe mwisho wako utafikia rakaa ngapi? Rakaa mbili. Yeye baada ya rakaa mbili atafanya nini? Atanyanyuka, ataendelea. Kisha anasema yuqimu lilfaita wala yuadhinu fil jadid, na atakimu kwa ile swala ambayo ilikuwa imempita, wala hatuadhini katika kauli ambayo ilikuwa mpya, lakini ataadhini na atafanya nini? Na atakimu. Anarusika hivyo. Qultu, anasema mimi nimesema alqadimu adhhar wallahu a'lam. Ndio maana Imam Nawawi akasema hivyo, kauli ambayo ilikuwa kongwe ndio iko wazi zaidi na Allah ndio mjuzi. Kisha akasema fa in kana fawaitun, na itakapokuwa, manake fa in kana alayhi fawaitun, ndio somo hivyo ibara, si kwa maana imekosewa, manake panakadiriwa hivyo. Fa in kana alayhi fawaitu, ikiwa kwamba juu yake kuna fawaitu nyingi, yani zimempita swala nyingi, adhuhuri, lasiri, magharibi, isha, ngapi hizo? Nne au tatu, sijui umefahamu, au mbili. Anasema lam yuadhin lighairi alula, hatuadhini isipokuwa kwa ajili ile ya mwanzo. Manake hatuadhini isipokuwa, manake hatuadhini kwa ajili ya sio kwa ile ya mwanzo. Manake nini? Manake isipokuwa kwa ajili ya ile ya mwanzo. Sijui umefahamu? Manake ataadhini raka ya mwanzo zitakazo kwa ile swala ya mwanzo, zitakazobakia zote atafanya nini? Atakimu. Umefahamu? Atakimu. Labda alilala saa 5 usingizi ukamchukua, hakuna mtu ambaye alimwamsha, achoka kweli kweli, yuko taabani. Kwa hiyo adhuhuri ikapita, laasiri ikampita, magharibi ikampita, isha ikampita, anakuja kuzindukana isha. Sisi tumefahamu? Labda alikesha usiku ule, sasa hakulala usiku, kaja kulala baada ya swala ya alfajiri. Inategemea miongoni mwa vitu ambavyo alivyokuwa akivifanya. Kwa hiyo na kwa pengine ni vya kisheria kabisa, lakini akaja kulala baada ya swala alfajiri. Sasa akitegemea kwamba labda ahali yake aliondoka, akija kwa pengine alizungumza naye kwamba mimi sasa ndo kwanza ukirudi niamshe, haya akanitarudi mapema. Kwa pengine akachelewa, na alikusha kuzungumza kwa pengine nitachelewa, kuna hivi, basi hamna tatizo, lakini ukiwahi niamshe. Sijui umefahamu? Kwa hiyo ikampita swala zote zile. Kwa hiyo sasa hapo akijajua anatakana swala zote aziswali. Naam. Wayundabu li jamaati nisai, na panapendezeshwa kwa jamaa ya wanawake. Wanawake wanaswali jamaa, wamekaa sehemu wanaswali jamaa. Al-iqamatu, panapendezeshwa iqama, la adhan, sio adhana ala al-mashhuri, juu ya kauli ambayo ilikuwa maarufu. Lakini baadhi ya wanachuoni wasema hapana, kilichokuwa kimewekwa sheria kwa wanaume ndicho hicho hicho kilichokuwa kimewekwa sheria kwa wanawake. Kwa maana wanawake na wao watafanya nini? Wataadhini. Baadhi ya wanachuoni wasema hivyo, kisha watafanya nini? Watakimu. Sijui umefahamu kidogo kidogo. Hii ni kauli, lakini wengine wakasema hapana, hapatoadhiniwa wala hapatokimiwa isipokuwa wao wataswali, kwa sababu adhana siku zote anayesoma mwanamme sio mwanamke. Sijui umefahamu, umeelewa? Lakini wakasema adhana, wengine wakasema adhana, baadhi ya wanachuoni wakasema adhana kilichokuwa kimewekwa sheria ni kujulishwa mwanamme na mwanamke kuingia kwa wakati wa swala. Sijui umefahamu? Kwa hiyo sio kwa maana labda wanaume wanawake wao kama kusudia kuswali jamaa hawatofanya nini, hawatosoma adhana, sema atasoma adhana, lakini kauli ambayo ilikuwa wamekwenda wengi katika wanachuoni atakimu na wala hatofanya nini, Hatuadhini kwa sababu adhana itajengewa ile ile ambayo wanaume waliokushafanya nini, waliokwisha kuadhini. Na sasa je, huyu mwanamke atakaa wapi? Yeye ndio imamu, atakaa mbele au atakaa wapi? Wako katika baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba atakaa mbele kama vile ambavyo walivyokuwa wanaume wanavyosalisha. Hii ni kauli ya baadhi ya wanachuoni, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba atakaa katikati ya swafu. Sijui umefahamu? Atakaa katikati ya nini ya swafu, atasogea mbele kidogo tu, lakini atakuwa katikati ya swafu. Na hii ndio kauli ambayo ilikuwa sahihi. Kisha atawaongoza kwa sauti ambayo wale wanawake wenzake wataisikia. Umefahamu? Ndiyo itaswaliwa katika hali hiyo. Na je, iliyokuwa aula hawa wanawake wa ndani ya nyumba waswali jamaa au waswali kila mtu peke yake? Haya ni masala vile vile. Simefahamu? Haya ni masala iliyokuwa aula. Haya, baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba wataswali kila mmoja peke yake peke yake, na wengine wakasema kwamba hapana, bali wataswali jamaa ikiwa kwamba wanakusudia kuswali jamaa. Lakini iliyokuwa aula zaidi, kila mmoja ataswali peke yake, isipokuwa kwamba pale wao wenyewe watakapoona kwamba wacha tuswali pamoja. Sijui umefahamu? Yaani inaruhusika kufanya hivyo ikiwa ataswali pamoja, lakini labda huyu akaingia chumbani kwake, yule akaingia chumbani kwake, yule akaingia chumbani kwake, au mwingine akakaa ukumbini, yule kule akakaa wapi, akaswali, basi anaruhusika hivyo. Sijui umefahamu? Na kwa sababu kila mmoja ana utaratibu wake wa kuswali. Mwingine yeye akiswali kwanza aanze kablia, akesha kwanza aanze rakaa mbili za udhu, aanze kablia, kisha baada hapo ndo aje nini, aje swala. Sijui umefahamu? Mwingine yeye akitia udhu moja kwa moja anakwenda zake kuswali swala faradhi. Sijui umeelewa? Akesha mwingine yeye akimaliza anakuwa kishamaliza, anafunga mswala wake, anaondoka, hana habari na sunna zile kablia wala baadia. Mwingine akimaliza hapo alete adhkari, amalize adhkari zake, akesha ndio aswali baadia yake. Kwa hiyo kilichokuwa kina nguvu zaidi kitakuwa kinajengewa masala hayo, na mwanamke kuswali nyumbani ni aula zaidi kuliko kuswali msikitini. Wal adhanu mathna, na adhana ni mathna. Na watu wakitajua mathna, yani akili zao zinakwenda sehemu moja. Umefahamu? Akili zao zinakwenda sehemu moja. Na hii ni hali ambayo watu wameathirika. Kuna mmoja yeye alipokuwa anatolea dalili ya mathna, katika ile aya iliyokuwa katika sura Al-Fatir, uli ajnihati mathna wa thulatha. Sasa ndo anaitolea dalili kwamba kufaa kunini kuongeza mke wa pili. Ambaye aya inazungumzia malaika, haizungumzii kwamba mambo ya kuongeza. Basi mimi ndo mwenyewe naona kwamba nilipoona hii mathna tukaona ndo aya yenyewe hii. Simefahamu? Sasa isiwashughulishe watu neno mathna likawashughulisha katika hali ya kuona kwamba ndio pahala pake panazungumzwa katika walisio la, bali mathna, kila neno mathna lina pahala pake. Salatu laili mathna mathna haizungumzii habari ya mathna kuongeza mke wa pili. Simefahamu? Wengine wanawake wanasema ili neno sasa linatuudhi kweli kweli. Neno lipi? La mathna. Simefahamu? Basi mtu akiliona au likitajwa tu anashtuka. Usishtuke, kuna pahala mweko wake. Sasa huo mweko unakushtusha wewe ndo huo, lakini sio mweko huu mwingine. Kwa hiyo anasema wal adhanu mathna, na adhana manake itakuwa nasoma mara mbili mbili, manake kwamba hayya ala sala, hayya ala sala, manake utairejea mara mbili. Wal iqama furada, na iqama ni mara moja moja. Illa lafdha al iqama, isipokuwa lafdhi ya iqama, qad qamat as-sala, qad qamat as-sala. Simefahamu? Yani hapo manake kwamba inakuwa utarejea mara mbili. Wa yusannu idrajuha. Naam. Hapo kuna tathwibu fi subuhi. Hii inahitaji maelezo kidogo na akwali za wanachuoni, kwa hiyo wacha tufikie hapo. Yusannu idrajuha wa tartibuhu, na baadhi ya akwali ambazo kwa zimekuja tutakuja kuzileta katika darasa itakayokuja biidhnillah tabarak wa taala, ili tuyasome haya masala kwa kuyapa haki yake, na kwa sababu katika tathwib kuna kauli nyingi sana ambazo tutakuja kuzieleza katika swala ya asubuhi. Wako ambao walisema kwamba ni sunna na wako ambao walisema kwamba sio sunna. Kadhalika vile vile adhana mbili katika swala ya asubuhi kuna akwali za wanachuoni vile vile. Kwa hiyo ni masala ambayo inatakana tujetulie kidogo hapo, kwa sababu kuna msikiti mmoja tunasomesha darasa, lakini kila siku wazee na watu wazima na vijana kuna mizozo fulani hivi, lakini ishatulizana kwa sababu elimu ikiingia pahala pake inatulizana, kwa sababu hiyo huo mlango wa tathwibi huo pia kuna baadhi ya wanachuoni ambao katika wanachuoni wa zama hizi wao wamekwenda katika upande huo mwingine. Sasa upande upi ndo tutakuja kueleza biidhnillah tabaraka wa taala katika darasa litakuja. Wallahu a'lam.